Ndio. Bungoma saseni. Nikuje hapa bado tufanye sari sari. Kwani hamna ngoma ya hapa DJ bwana?
Hey!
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 Ah, kuja kuja hapa.
Kuja, kuja.
Kuja hapa wewe bwana. Hii mabega lazima tujue kutingiza. Simama hapa. Tuonyeshe. Inafanywa aje mabega?
My dear, my dear, my dear, my dear, I love you. My dear, my dear, I love you. I look you, you look me, I look you, you look down.
Wapi nduru ya watu wa Bungoma?
You are the fish in the sea. My dear, I love you. You don't have airtime. Please make sure, please call me. Make sure, please call me. My dear, I love you. You don't have airtime.
Mwe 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 mwe.
Please make sure, please call me. Make sure, please call me.
Wapi nduru ya watu wa Bungoma?
My dear, I love you.
Nipe waipa, nipe waipa, nipe waipa, nipe waipa.
My dear.
Asante. Ewewe, ewewe.
My dear, my dear, my dear, my dear, I love you. My dear, my dear, I love you. I look you, you look me, I look you, you look down. You are the fish in the sea. My dear, I love you. You don't have.
Waluya borako. Mulai. Ndi mulai khandi. Gavana wangamati. Hii ndio kazi unafanyanga huko. Sasa wewe sasa ile unatengeneza barabara, unatafutanga hizi vibrator za nini? Ati tengeneze lami, kakoto, tafuta Waluya 10 waingie hapo. 2 hours my friend, barabara itakuwa imenyoka. But Waluya anakwambia mimi ukweli kweli, I was waiting to get to Bungoma. Mnakaa poa sana. Sasa ni hebu patia mwenzako ka high five, mama, it's good to see you. Waluya. Waluya nyinyi. Mungu anawapenda sana. Mungu amewapenda sana, amewabariki na area ambayo inakaa green. Nilikuja nikafikiria ni Meru. Nikaangalia nikaona Meru chakula iko kila kitu, hata sisi tunapenda chakula by the way, lakini si ugali. Tukaangalia tukaona kila kitu iko. Nikapatana Waluya hapa wananikaribisha, we Jesse bwana, karibu kwetu. Nikaambia mzuri sana. Kumbe karibu lazima ukaribishwe na nini? Chakula. Nikaingia mahali hapo kwa hoteli inaitwa Morning Star hapo. Kaambiwa na wasichana hapo, hey Jesse karibuni sana, nimefika jioni. Karibu ingia kwa hoteli bwana. Karibu tumekungoja. Hihi. Karibu sana. Nikamwambia yeye na niko na njaa. Kaniambia usijali, wewe keti hapo, unataka kukula nini? Nikamwambia chakula. Sawa, acha tutakupikia. Lakini kama uko na njaa sana, tunaweza kupikia mchele ukulange kabla chakula iive. So chakula ni nini huku? Chakula ni gani? Ugali na nini? Nakwambia na kuku. Wacha ikuje. Nikaletewa, nikasikia Koko Jesse, chakula yako iko tayari. Nikaletewa. Nikamwambia niko peke yangu. Niliangalia ugali hivi mpaka nikamwambia madam, niko peke yangu. Ni sawa tunaelewa, ndio tumekuletea mtu mmoja. Ugali inatoka hapa, sioni mwenye yako hiyo pande nyingine, naambia ati hiyo ni yako peke yako. Ndugu zenu wale wanafanya kazi Nairobi, waliwaambia wanafanya kazi gani? Waliwaambia? Waliwaambia? Wengi Wanakuanga mapersonnel wa security, ni ma DCI wa private, nyumba private. Ye ni DCI kwa nyumba private. Wako huko. Kuna mmoja niko naye anaitwa Wafula. Ananidanganyanga. Nyinyi mnakuanga na uongo sana. Hati wacha nikwambie Jesse, huko kwetu ukienda kila mahali iko chakula, kila kitu iko mzuri papa. Hata ukifika huwezi kufa njaa. So nikamwambia Wafula, asante kwa story, lakini kwa hii nyumba hapa kwetu ikifika saa 3 mtu asiingie. Kaniambia, kwani umebadilisha kwa nini? Nikamwambia wewe nimesema saa 3 ikifika mtu yeyote asiingie hapa. Kaniambia sawa boss basi. Sawa. Kesho yake nilikuja kitu 9:30. Akakataa kufungua. Kaambia wewe Wafula bana ni mimi. Kaniambia najua ni wewe boss. Nikamwambia si nifungulie. Hapana. Kaambia ni mimi, fungua ni mimi. Hapana boss, siwezi. Ulisema ikifika 9 hapa hakuna kufungua gate. Nikamwambia but ni mimi nilisema si nifungulie. Boss, nakujua vizuri sana. Unataka nikufungulie ndio unifute kazi. Let me tell you, we can't do without Luos in this country. You know that, eh? We can't do without Luos. This country would be so boring. Ni nani mwingine anaweza jifunga nyororo kwa kiuno afunge pale Vigilance House? Kamau. Kamau atauza hiyo nyororo. Ataanza kuhoki hiyo nyororo. So a Luo man, na unajua bila Luo people in this country hata haiwezi move forward. Kitu kidogo hivi kwa mtu ya Kisumu, it's a big thing. Kitu kidogo tu hivi ati mmesalimiana. Omera, did you see the handshake? Really? Na ni salamu, Uhuru amefanyana tu hivi na Raila. Wajaluo handshake, handshake. Kitu kidogo tu. Mimi mwenyewe nilipatikana huko kwao. Nani MC Jessy aki walinipea jina ingine. Hey, Mark Jesse. Mark Jesse bwana. Alafu wanaweza kutoanisha hata kama ujisikii. You can't do without Luos in this country. Anakutoanisha hata wewe mwenyewe unasikia poa. I was in Kisumu nikakutana majamaa. Hey, Omera Mark Jesse. Mark Jesse, Mark Jesse, Mark Jesse. You are the guy. You are ours. We love you. Sasa unajua sisi tuko 1 2 3 4. 4,000 only. Hawata kunyang'anya, wanakuambia 4,000 man. Hauna, I hold you. And the way you are funny. And the way we thought you are a rich guy. Alafu wanaanza madharau ndogo ndogo na kiheshima. Kwani the way you are looking smart, kwani this great guy Churchill doesn't pay you? Eh? Hiyo si wanakutana na watu wengine, what is happening to the comedy industry? 4,000 peke yake hauna. 2,000. What do you have? 500. Hata wewe jisaidie na hiyo. We can't do without Luos in this country, bana. Kikuyu, what do you think? Can we do without them? Nani watatudanganya? Nani watatudanganyilia tununue mashamba Kamulu? Unaambiwa SGR inapitaga hapa. SGR hapa. So this land is very, very prime, and I'm not telling you to buy. I will not urge you to buy today, 2018, in February. You will not buy. But next year, time like now, you will not be able to afford this land, my friend. So you better buy it now because land appreciate, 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 appreciate. So here in na unauziwa, unajua SGR iko hapa na inapitanga. Na uko hapo na shamba. So unashindwa, ulinunua shamba usikizange sauti ya Mugithi. Hey, Kikuyus, we need you. Otherwise pia hizi Probox tutapeleka wapi? Na nduthi. Ushaikutana na Mjaluo anafanya kazi ya nduthi? Do you know the ones in Kisumu si ati wamekosa kazi? Ni vile the other part of the world is driving boda boda. Why don't we do it? Lakini Kiambu, we Komodo, Na kwanza Kiambu hapa na hapo area ya Moshadha na Ruaka hapo. Juu Ruaka we have very many ladies wanaishi hapo, wanaishi huko juu kwa bedsitter that they believe it's a penthouse. Wanaishi hapo. Alafu huku wanaendanga na nduthi wote, na watu wa nduthi wa Ruaka hiyo area Moshadha wanajua kuenda nazo sana, vile wanaziendesha wakiwa wameweka ngoma za Kikuyu za uko na wimbo ya Shiro wa GP, hizo ndizo wanapenda. Ile Agiginyani, you have Agiginyani.
Anakukujia, si umepiga ati inaitwa ile bike ya kupiga, unapiga simu anakuja. Hello? Baba. Na ni usiku na amelala. Usiku kitu saa 7 una call mtu wa nduthi. Hello. Unamwambia, hello Kamau. Hello. Nimekuamsha. Hapana, hujaniamsha. Nilikuwa tu nimejiekelea. Ulikuwa unataka aje? Nataka nduthi. Hujafunga kazi? Unafunga aje kazi ambayo haina mlango? Na anatoka anakuja, anafika hapo, utamsikia from a distance. Unasikia kasauti kashirojipika kanakuja kanakuja mpaka kwako. Anakuja unasikia brrr. Sasa anakaribia. Unamsikilia hapo nje yako hapo. Halo, nimefika. Modo. Tuko hapa. Yes. Alafu anakuja msichana anakalia. Si mnajua kawaida tu msichana toroka. Anaenda out B club. Na anaenda na nduthi. Ati ni how much mpaka B club? B club ni ko. Si ni hapo tu Hurlingham, huko ni wapi? Tutapita town. Kama tutapita town ni 1000. Guy, niko na 200. Asha, huko sibebagi na 200. Na hata hujui B club iko wapi? Wewe iko wapi? Si huko unaenda ndiko B club. Haya, kalia twende. Haya, funga safety belt. Ziko wapi? Leta mkono nikuonyeshe. Shikilia hapa. Shika mikono namna hii, unaweka rock. Haya, twende. Alafu anasongea nduthi hapa mbele kabisa. Ameishikilia hivi, ameshika. Alafu akienda, anaenda ki bounce bounce kwa bumps, ndio msichana amlalie lalie hivi. So anaendaga akifanya hivi. Na sauti ya Shiroaji Ipime. Acha niwaambie, kuna mmoja, kuna Wamasai hata nao walianza stori za nduthi. Wamasai. Wamasai walianza hizi stori za nduthi, wakaenda wakaanza kuendesha pikipiki na hizo shuka zao. Si unajua so, ako na shuka lakini hallelujah it is well. Yeah, zero nothing. Yes, ako hapo. So kuna mmoja Masai ameendesha pikipiki. Ero sisi naenda bwana akajado. Akaenda akafika kwa petrol station, akafungua hii kifuniko. Leso si imefika hapa. Akafungua kifuniko akaweka kando, akawekewa mafuta 50. Akatoa, akaenda. Masai akaenda. So amebeba watu wamesukumana mpaka amesonga hapa kwa hii tank. So tanki iko hapa katikati. Tanki iko hapo. Masai ameenda, wakaenda kupiga kona ya Isinya. Haki ya nani wakaanguka. Hao wengine wote walianguka. Masai alibaki ameshikana hivi na pikipiki. Haachani na pikipiki. Unajua alikuwa hapa mbele kabisa. Haachani na pikipiki, imekwama kabisa pikipiki. Tukaona Masai wameanguka, Churchill, twende tumtoe. Tukaenda tukamshika. Masai ameshikana na pikipiki. Tukamtoa, tukasikia kumbe alisahau kifuniko ya mafuta. Familia ndani ya mafuta. Alichemsha familia yote. So unaweza imagine lakini hiyo Masai tulimuogopa. Unaweza imagine hiyo shimo ya mafuta inatoshana hivi na alikuwa amejaza. Hapo imejaa pressure, so inamsukuma ndani.